Their ability, kwa sababu pengine mzazi hakuwa na uwezo, pengine kulikuwa na matatizo nyumbani. So in our midst here tuko na watu wengi very intelligent people, lakini hawakupita kiwango fulani kwa sababu ya matatizo mengi. We do not want again to have another situation where our children fail to get education. Na ndio sababu tumeweka pesa nyingi, tumeajiri walimu wengi, tumejenga madarasa, tumetoa pesa ya kutosha. Therefore, no child should be denied the opportunity to be in class. Tumeelewana jameni? Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya. For a very long time, viongozi wengi wanasiasa wanasema tutashughulika na vijana, tutapanga ajira ya vijana, tutafanya tafuta nafasi ya ajira ya vijana. We decided as an administration to match what we said with what we are doing. For the first time in the history of Kenya, and I say this without fear of any contradiction, for the first time we have a plan on how to create jobs for the young people of our nation. That is why we are sitting here in Meru. Hapa hatujakuja guesswork, hapa hatujakuja kubahatisha, hapa hakuna ya kesho na juzi, hapa tunamalizana leo hapa. Kila mtu anaondoka pesa yake na tutakufuata tusimamie biashara yako. Zamani watu tu ni kuongea, oh tutafanya, oh tutafanya, oh itafanyika, and nothing happens. Today I can stand here and say as an administration, ile mpango tuko naye, tulisema kazi ni kazi. We meant it. Today tuko na program ya housing. Hiyo program ya housing watu wengi hawakuelewa pale mbeleni. Watu walikuwa wananiuliza, wewe Bwana Ruto, nani alikuambia tunahitaji manyumba? Kila mtu ako na nyumba yake. Some of them hata ni viongozi. Just imagine. Nasema oh, hii maneno ya nyumba sijui market sijui hostels, nani alikuambia tunahitaji? But why are we engaged in housing? We are engaged in housing not just because we need decent housing. It is because it creates jobs. It is because it makes a plumber have a job, an engineer have a job, an architect have a job, a carpenter have a job, a mason to have a job. That is why we are engaged in housing. Nyinyi mnanielewa? Leo nikisimama hapa, ukienda Meru, just here, tuko na affordable housing inaendelea hapa. Utakuta pale vijana wanafanya kazi, plumbers, engineers, architects, masons, carpenters, hata watu ya mkono wako pale. Ni kweli ama si kweli? Ukienda any part of Kenya leo, in the Republic of Kenya, tunajenga manyumba 240,000. Tunajenga masoko 400 new markets around Kenya. Tunajenga hostels ya vijana 180,000. Kwa ujumla vijana 500,000 leo wako kazini kwa sababu ya program ya housing. Nyinyi mnanielewa? Kama hatungekuwa na program ya housing, 500,000 young people in Kenya hawangekuwa kazini. And that is why we are saying we must be deliberate. We must be intentional. When we say we are going to support our young people with opportunities, those opportunities must be real. They must be planned. They must be designed, and they must be tangible. Jambo la pili, tulisema mbali na kupanga ajira kwa mpango ya housing, pia tutapanga ajira kupitia mitandao. That is why we developed an ICT platform. Leo katika taifa letu la Kenya, tunaendelea na program ya digital jobs. Tulikuwa na matatizo mengi kwa sababu internet. Sasa tumesukuma internet 30,000 kilometers of fiber optic we have undertaken in Kenya. Leo ukienda every TVET institution iko na ICT hub. Leo katika kila ward tumewaambia hawa wabunge wetu tujenge ICT hub. Tuko na Jitume Labs, tuko na business process outsourcing, tuko na makampuni kama CCI, Teleperformance ambazo ziko hapa Kenya, zinaajiri vijana hapa Kenya.
Vijana wanafanya katika mitandao, kampuni ziko nje na tunalipwa pesa hapa Kenya. Nikiongea na nyinyi leo, in the last 3 years, today 300,000 young people are working on the digital jobs platform where they are earning money, they are monetizing their talents on the digital jobs platform, in ICT hubs, in Jitume labs, in business process outsourcing companies. Na hiyo kazi yote inaendelea because we designed it. Hatusemi ya kwamba kazi itapatikana. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimefanywa nini? Yes, digital jobs will not happen. Somebody has to design how it is going to happen. And that is what we have done. Number three, nimeongea na mrembo wenu hapa anaitwa Roseline Njogu. Nikampatia waziri, nikampatia PS, akawa PS wa diaspora. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na program kubwa, na mimi nataka nishukuru watu Wizara ya Labor ikiongozwa na Bwana Mutua hapa. Leo tuko na vijana wanafanya kazi nje ya Kenya. Zamani vijana walikuwa wanadaiwa, wewe unaenda Saudi Arabia, umedanganywa iko kazi, kumbe hakuna kazi. Unaenda huko unakuwa slave. Sasa hiyo mpango yote tumenyorosha. Wale recruiting agencies walikuwa ni wakora,